Expect 26 boxes today na so far sijapata hata moja.
Boxes ziko hapa. Kuna unaletewa box.
Today is Boxing Day.
Mi nakuletea box. Box. Hey, mi director tunataka kumletea director, hebu tuletee box ya Ann. Hata hamjakuwa na Peter.
Aha, nimemlast kwa Apostle.
Tangu mkue kwa post hamjakuwa na Peter tena.
Hatujaonana, tulifaa kuonana leo akaniambia ako somehow busy.
Ulininyima namba yake. So this is the box.
Guy.
Unajua hata ukiangalia hiyo kitu inaitwa Ann Peter.
Hey.
So Ann, jina Ann na Peter nani kani iko mbele?
Ni Ann iko mbele.
So nani anafaa kujibu?
Ann, na ni kweli ni wewe. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Leo tumezurura na Ann. Ann sasa.
Poa sana.
Unapenda tu kucheka tu venye wao unachekanga kule kwingine. Mbona unapenda kucheka by the way?
Si mbaya, it's healthy.
Leo nimekusumbua, nimekuita, nilikupigia simu asubuhi tukapatana.
Saa mbona tuachane hapo after 10 minutes uniambie sijui nini nini.
Si ulikuwa umenipea kazi. Okay, anyway, sitasema kitu alikuwa amenipea lakini Anna alinipea kazi ya kushuti video. Nitakuwa namshuti video. Sasa hizi Anna ananisumbua sana, amesema nitakuwa namshuti video.
But story ilikuwa utakuwa una shoot but si tulisema hatushoot.
Kama umeniita.
Mbona umenileta huku?
Sasa mimi nimekuleta Ann. Mimi ndo nimekuita. Venye nilikuita asubuhi ulijua nilikuwa nimekuitia nini?
Hapana.
Basi sasa wewe ngoja. Welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema comment, kitu ya kwanza mimi husema subscribe, comment, share and like. Na kama haujui basi mimi najua basi. Na kama mimi sijui, si wewe wajua. Tukiwa hapa nyinyi hamjui, mimi tu ndo najua peke yangu kwa leo. Hata yani hajui. Ann, unaendelea aje?
Mi niko poa.
Tangu tuachane hiyo masaa umekula kitu ama nimekupeleka mbio sana?
Sijakula, naenda kufika kwa nyumba unaniita.
Hadi ukakuja na kitabu. Sasa Ann,
Okay, penye umeniita ni base fulani napenda kukuja kutulia. Especially kama unajua kuna watu wengi.
So
Wakati siko busy napenda kukaa.
oh, ukisoma kitabu. Every day a Friday, every day a Friday. Every day a Friday. Hii sasa tuachane na stories every day a Friday. Ann, tumejuana leo na tunaweza fanya kazi mingi. By the Ann, niko na surprise yako leo.
Today is Boxing Day.
Boxing Day.
So you can expect many boxes from anyone.
By the leo ni Boxing Day, date 26th.
So na expect 26 boxes today na so far sijapata hata moja.
Boxes ziko hapa. Kuna unaletewa box.
Today is Boxing Day.
Mimi nakuletea box. Box. Hey, mi director tunataka kumletea box.
Iko njaa.
Guys, sasa angalia. Director wafanye tukiendelea endelea umuitishie nini soda. Huyu mtu anaweza niaibisha. Director, hebu tuletee box ya Ann. Tuletee box. Tuletee box ya Ann sahi sahi. Ann, tumekuletea box yako ya boxing.
Yeah, box.
Mimi nimekuletea tu box moja na hiyo box moja inaweza kuwa with a lot of boxes inside that box. So niletee box ya Ann. Hiyo box unaifungua pole pole. Usikuwe na haraka. Sasa Ann.
Ah, sijapata by the in a present so far. By the way, I can't remember the last time nilipata present, so I don't know it's what kind of a box it is.
Hata hamjakuwa na Peter.
Aha. Nimemlast kwa Apostle.
Tangu mkue kwa Apostle hamjakuwa na Peter tena.
Hatujaonana, tulifaa kuonana leo akaniambia ako somehow busy.
Ulininyima namba yake. So this is the box.
Guy.
This is the box. Kwambia ndakuletea box. Box it has a lot of many boxes. Peter. Anna amesema hadi leo ni date 26 Boxing Day na hajaletewa box. Mimi nikamwambia nakuletea box moja iko na box mingi. Ann. Sasa Peter.
Haya, poa sana.
Tumekuwa na Ann hapa. Sasa Peter amefika. Peter, salimia Ann sasa.
Si uliniambia utakuwa.
1 2 1 2.
Ulitoa wapi namba yake?
Si ulininyima namba? Nikakwambia mimi ni nani? By the Ann alininyima namba ya Peter. Na akaniambia nitafute Peter venye nilimtafuta, na mimi nikajaribu nikapata Peter. Peter tukapatana, nikaambia Peter niko hii mtaa yenu ya kina Ann na wacha tutafute tufanye kitu. Peter sasa.
Poa sana.
Sijakwambia kitu ilifaa tuongee lakini nilikuita tu, si ndio?
Okay, sawa.
Peter, mimi nimekuita hapa juu Ann
Mimi niko na swali kwanza.
Si itakuwaje?
Uliza.
Mbona mi ulisema utakuwa kitu akikuita ukapatikana?
Sisi aliniambia kasoli hapo ati ulimnyima namba, so sasa ningekwambia nakuja, si unaona?
Ama mlikuwa mnanipanga?
Sasa tutakupanga aje?
Sasa kama unaweza pangika pia. Sitakuwa tu sawa.
Wewe una feel aje sasa kabox kamefika?
Hiyo ni kuwekwa box, hiyo si kabox kufika. Hiyo ni mimi nimewekwa box.
Ati tumemweka box. Ni mimi nimekuweka ama Peter amekuweka box?
Nyinyi wawili.
Si tumekuweka box. Okay, sasa acha tukuje kitu ilituleta. Peter, mimi nimekuita, mi hufanya interview story zangu. Manze it was niliona Anna trend kabisa kwa Eastern TV. Na from there mimi kitu hata imeniita pata si story na Eastern TV. Ann ako na YouTube channel na mimi niimonta wakati nilikuwa napitia vitu za Eastern TV nikamonta Ann ako na channel inajiita Ann Peter K Show. Kwa hiyo channel mimi sijakuona, nimeona iko na video moja. Na hiyo video imeenda sana. It's almost now inaingia 4K. Inaingia 4K views. Channel imeenda na mi by the way utafuta wasanii wenye wanakuja upcoming. Tujue tutafika wapi. Anna akiwa one of them akiwa kwa channel yake upcoming, but akiwa Eastern TV ni mtu amegrow sana. So Peter, unaendeleaje?
Niko poa.
Hiyo channel mmetuandalia nini? Hiyo tu swali mimi imenileta huku mtuambie. Channel mmetua ama hujui kama kuna channel?
Okay, najua iko, lakini kwa nafikiria Andy anaweza kujibu hiyo swali.
Ann, tulipatana nikakuuliza kuhusu channel ukaniambia nitafute Peter. Na saizi Peter ako hapa pia ananiambia mimi nikuulize wewe. Peter, mbona wewe unasema niulize Ann? Ann nijibu hiyo channel itakuwa Ann uliniambia vile utakuwa unatupea. Na hiyo channel kwenye nauliza sana ina consist nini hapo ndani hiyo channel? Vitu ulituambia but ni nini zitakuwa hapo ndani?
Hii channel tulikaa chini tuka agree and that's why we named it Ann Peter K. Yeye ndiye anaitwa Peter Kamau.
Oh wewe. Oh Peter Kamau.
So jina yangu ni moja, zake ni mbili.
Oh. Ni mbili.
Ni mbili.
Peter by the way nilimuuliza kuhusu K.
Kwa hivyo
Nilimuuliza kuhusu K, hakuniambia K. Nikamwambia mbona ni Ann Peter K. Hadi nikamchallenge nikamuuliza hebu niambie majina yako yote. Uliniambia unaitwa
Ann Shiro.
Ann Shiro, nikaona hiyo ni S, ingeitwa Ann Peter S. Ah, nikaona hapa Ann Peter haiko. Kumbe hii K ni Kamau.
Lakini ni Kamau yupi? Unajua babake anaitwa Kamau pia.
Inaweza kuwa sasa surname yako.
Inaweza kuwa ni Ann
Ann,
Okay, so
Peter Kamau.
tufungulie.
uzuri ni moja. Anaitwa Peter Francis Kamau.
Peter Kamau, Peter Francis Kamau eh.
Meaning majina zake zote mbili ziko. Whoever it is, either ni babangu ama ni nani, bora Kamau iko na Kamau ni yake.
Bora Kamau iko hapo. Ni yake.
So nataka ajibu maswali. By the way, sifai kuongea akiwa si mimi tulifanya na wewe. So hii inafaa kuwa ni yake.
Mimi nimekuita tu kukuonyesha ulidhani siwezi pata namba ya Peter. Hiyo tu ndo mimi nimekuita. Ulidhani.
So tungekuwa tumebet ningekuwa na hesabu mahesabu ya hasara hapa.
Ah, ongeza hiyo mahesabu ya hasara ingeenda. Okay, Peter.
Thank God.
Hey, you thank God. Endelea kuomba Mungu sana. Peter, acha tukuje kwako. Peter, hii channel mmetuandalia ishajiita na Peter K Show na Anna aliniambia haezi sema kitu yoyote kuhusu kenye hiyo channel itakuwa inafanya. Nami nikasema hapana. Ah, watu nikiwapata wawili wanaweza niambia channel itakuwa inabeba nini na itakuwa inafanyika nani na nani. Na nikaambia Ann sitaki kuulizwa kwa hii channel. Sijui kwingine kuliulizwa ati Ann Peter ni nani? So sitaki kuulizwa swali lingine juu story hizo zingine haziko huko.
Akimuulize atakwambia Peter ni mimi.
No, Peter ni nani?
Nimekosa my dear hapo mwisho.
Okay. By the way mmetoa Peter ni nani my dear?
Nafaa kuwa Peter ni nani my dear?
Lakini sasa wewe umeuliza Peter ni nani?
Sasa utagongwa ngumi.
Anafaa kukwambia Peter ni mimi. Si iko sawa?
Peter ni huyu.
Saa ule akisikia ukiitwa my dear, utashtukia ngumi huko.
Sijataka kuongeza jina my dear sasa kwa sababu sasa maybe leta shida. Ah, Peter tutoke huko, sitaki kupigwa ngumi hapa. Peter, hii channel mbona mlikaa chini mkafungua hii channel Peter, according to you?
Mambo ni mingi. Kuna mambo mingi sana kwa store. Mingi sana. So, sijui mambo ni mingi. Wacha tu nikwambie mambo ni mingi.
Mambo ni mingi. Sasa Peter, kwa hii channel tuku expect tutakuwa tunakuona kwa hii channel ama unasema nini?
Of course, mtakuwa mkiniona. Na mnaweza kuwa pia pengine mtakuwa mkiniona, lakini mtakuwa mkiniona.
Hapo bado tu nyinyi mnanichallenge. Ann, tuambie hii channel nani atakuwa anaonekana? Juu iko na Ann Peter K. Nani atakuwa anaonekana?
Wewe usijali, bora muwe mnaona watu.
Kai.
Kuna watu hata wewe utaonekana by the way.
Hata mimi kuna siku si ulini promise. Aliniambia atanifanyia ka story fulani pale kwa hiyo channel. Mimi nitaonekana.
Na hata
Sasa hata
Lakini
I think nitakufanyia sahi sahi.
mimi siwezi kataa.
You are so daring.
wacha nikuulize, wewe utaonekana?
How can you do that?
Mimi ameniambia hata anaweza nifanyia kitu sahi. Bora tu mimi usinifanyie.
Lakini so pia wewe pia unaweza onekana pale.
Mimi naweza onekana pale. Inaitwa
So labda yani atuambie,
Anipita kesho.
ameplani nini, si ndio?
labda atuambie cause kila mtu anaweza onekana, si ndio? Hata mwenye atutazama pia anaweza onekana.
Lakini ana kitu nataka sana watu wana manage hii channel. The main na hii channel si ni wewe na mtakuwa nyinyi wenyewe watu wa main hiyo channel mtakuwa mnafanya nini? To expect couple goals huko, to expect pishi, to expect nini?
Kama tuna ama nirushe hiyo nini huko.
Mimi kitu najua itakuwa, kitu najua lazima itakuwa, Ann lazima atakuwa, si ndio? Lakini sasa yeye atuambie atakuwa akifanya nini?
Ann, wewe tuambie, tuanze na wewe sasa.
Lakini mimi niko sure atakuwa.
Kitu ingine najua hata Peter atakuwa. Kwa hivyo hata yeye anaweza tuambia tutakuwa tunafanya nini.
Yaani sijui nyinyi sama naongeanga na nyinyi aje.
Sasa unajua mimi nimekwambia kenye najua. Umeniuliza nini itakuwa. Mimi na mimi niko sure kabisa Ann lazima atakuwa.
Atakuwa.
Hiyo niko sure.
Oh, kumaanisha sasa hapo sasa wacha pia mimi nipate majibu yangu. Hata ukipewa novel ukwambie toa majibu hapo, unaweza soma story, majibu haiwezi kuja direct, inaweza kuja indirect. Sasa kumaanisha mtakuwa nyinyi wote, si ndio?
Yeah, mtakuwa mnatuona sisi wote.
Sasa Peter huyu amekubali, na wewe Peter.
Sasa kama ashakubali, sasa nitapingaje?
Pia wewe ni nani upinge?
Mimi ni nani nipinge?
Okay, basi sasa kwa hiyo channel ya Ann Peter K Show. Ann Peter?
Hivyo tu umesema.
Hebu mwandikie
Ann Peter K Show.
Ann Peter
mahali.
K Show ni channel imefunguliwa na watu wawili.
K Show. Si utaitag? So by the time ifike jioni utakuwa umekuingia.
Nitaitag pale. Nishaingia. Sasa itakuwa ishaniingia kwa akili Ann Peter K Show, hata ishaniingia. Sasa hii channel imefunguliwa na watu wawili, wanasema kuna story watakuwa wanafanya. Ann alikuwa ashaniambia watakuwa wanafanya story ya charity, vitu za kupika, na amesema sawa wanaweza kuwa wanapika na Peter. Peter, by the way, unajua kupika?
Ah, mimi okay.
Ama
Hapo sasa ndio hatutakuwa wawili. Hapo watakuwa wakipika na mimi nitaonekana nikikula. So ni vizuri ku clarify.
yeah.
Kukula lazima nitakuwa. Sasa hapo sisemi kama nitakuwa ama sitakuwa. Kupika lazima kukula lazima nitakuwa. Kupika ndio inaweza onekana si uko, lakini nitakuwa pengine kupatilia kitunguu. Lakini tutakuwa tukifanya vitu nyingi sana. Sio tu hivyo kupika nini, but kuna vitu nyingi sana za society.
Nyingi zitakuwa zinafanyika.
Na our main goal, our main goal sana sana ni ku help like digging out hizo vitu ziko kwa society ambazo pengine zinasumbua watu. Umesikia akisema mambo kama charity.
Charity, yeah.
Hiyo ni kitu moja ambayo iko kwa society ambayo inahusu society yenyewe. So kuna vitu nyingine nyingi zinaitwa delicate issues. Vitu kama hizo.
Sawa. Peter, umeongea kuhusu charity nikakumbuka kuna Ann leo tulikuwa amekuambia tulifanya interview naye asubuhi.
Mimi venye tu nilimwambia sitapatikana.
Ongea na wewe umemleta.
Okay, sasa mimi ni ule sasa mimi nimeingia hapa katikati, tutakuwa tunawaita pap na wakutanisha.
Mimi sio story.
Peter, kuna story Ann alikuwa ameniambia asubuhi ya venye mmeongea kuhusu charity, na akaniambia kuna story even and a half kucover ya charity ya Apostle John Paul. Hii story umeisikia?
Of course.
Peter, unaweza tupea ile story kidogo juu Ann alikuwa ashanipea au kume pass through ku contribute hiyo pesa, na maybe pia ukiongea kuna watu watakusikiza, maybe wa contribute kidogo juu tutapin hiyo nini pay bill hapa kwa screen ya M-Pesa namba na majina yote kwa hii screen, ndo so that watu wakituma pesa huko tunaweza saidika juu Apostle anaweza saidika. Ann alikuwa ashatuambia. So maybe hao watu wa Ann watatoa kwa video yake ya Ann ile ya interview ya kwanza. We nawe pia uongee yako uone kama kwa hii yako pia kuna watu watajaribu kusaidia Apostle.
Okay, kuna hiyo story ya Apostle. Naijua, nimekuwa pale. Ni safari, it has been a journey because ni kitu ishaanzishwa ya kutafuta, ni fundraising ya kutafuta pesa za Apostle. Imekuwa diagnosed na cancer few years ago. Na tumeanzia hiyo safari ya kutafuta hizo pesa za kwenda South Africa. 5.44 million au 5.6 hapo ambazo zinahitajika. So that is the fundraising yenye tunafanya. It's part of charity because ni kitu ya kusaidia. Ya unasaidia mtu. So tutafute hizo pesa.
Then aende South Africa because he's our dad. Hata kama ni our spiritual father, he's our dad, and we are doing anything possible to make sure tumemsaidia ama tumesaidia ku raise those funds. Aende wapi? Aende South Africa, akuwe treated, then that will be our joy.
Aende South Africa.
So ile kitu tumekuwa tukisema na hata nitasema saa hii, mtu ambaye ako pale anatutazama ama amesikia hii story ajue ni story ambayo ni ya kweli na ni kitu ambacho kinafanyika. We are looking for money to support our dad Apostle na pesa za kwenda kufanywa treatment ya cancer. Ni pesa nyingi zikionekana, lakini tukishikana pamoja we shall make it.
Ni ukweli.
So mtu na 100 yake, 50 yake, 1,000 yako, elfu, any amount of money yenye mtu anaweza pata. That's what we say. Kutoa ni moyo, sio utajiri. That small amount plus somebody's small amount tutaweka kwa kikapu moja na tutakuwa tumeenda a certain journey ya ku make sure that our apostle is okay.
Itasaidia.
So that is one of the thing yenye imesikia, pengine unasema mlikuwa mmeongea na Anna asubuhi ya charity ya ku raise funds, na tunajua tuta make it, not within us, but even those people will be watching us, those people will be viewing us, our viewers and all those people who want to support us. We shall make it one day. Yeah, tutafika hapo.
Na tumpeleke South Africa.
Yeah. Yeah, South Africa.
Ann, ulisema watu wangapi wakitoa kila mtu 200 200 hiyo pesa inafika?
For me, my target imekuwa 34,000 people.
34,000 people.
Kila mtu atoe 200, 200, 200, 200. Kesho dada naamka kwenda South Africa.
Hiyo pesa itakuwa imefika 4 5
Hiyo pesa itakuwa imefika. Sina simu.
5.44 million.
Million.
Eh.
Eh.
Okay, na Ann, hii journey venye mnafanya hatuwezi kataa. Acha nirudi kwa Peter. Peter, sasa tuseme wakati yenye Pastor Ann aliniambia amegonjeka for almost size 5 years, ndio?
Mm.
Ile time yenye alipewa kwenda South Africa ni iko na limit ikifika date fulani ama bora hizo pesa zikipatikana?
Okay, what I know about ugonjwa or something that is cancer, kuna kitu inaitwa growth of cells na iko na stages. Like size yako stage 2.
Two.
So if we spend so much time tukitafuta pesa, we don't know what can happen. It can go to stage 3. So unaona? So of course we want to do these things as early as possible. Tutafute hiyo pesa as soon as possible ndio tuzuie other repercussions ama zile complications zinaweza kuja na hiyo kitu ikienda another stage. So that's why we are doing this kila wakati, every time, kwenda kwa barabara, kwenda kutafuta those people who can help us, trying to look for money, all sources, ndio hii kitu isiende the next stage, because ikienda the next stage, then it will require more attention and it will require more money, it will require more time.
More attention, yeah. Ni kweli.
That's why tunataka tuifanye tu haraka, then we close that chapter ku avoid zile vitu zinaweza fanyika sasa, yani isiende another stage. Yeah. So according to time, hata tukipata hiyo pesa leo, we'll make sure that kesho tumeshaanza process ya because what is preventing us from going is money.
Kesho ameenda ya kwenda South Africa. Ni pesa.
Yeah. Money is the password.
Okay, kama unawatch hii video manzee, tutapin hiyo namba hapa chini, namba ya M-Pesa, tutapin paybill number na majina zenye una have contribute hiyo pesa. Manzee, tupeleke Apostle South Africa. Ann, kuna kitu ya kuongea hapa na Peter, muongeleshane kitu hapa. So umesema hujakula.
Ehe.
Anna amekuwa hapa akayawn bro sijakula. Sasa waambie Peter unahisi njaa.
Niko njaa na huku ni kwa kichaka.
Tutatuma tu director akimbie kwa nini kwa
Uko njaa?
Mm.
Sijali. It's only a few minutes then utaenda kukula. Ulikuwa umepika.
Wapi?
Kwani
Nimeenda kupika huyu akaniita.
Na bado ndakuita.
Na ni yeye alikuwa ameniita asubuhi.
Hata kama hujakunywa chai ikakuita tena.
Mm.
Okay, Peter, si wacha Peter, si wenye tuko hapa, si tuko ready kuwa support na at Anna ashaniambia amenipea kazi. Amekwambia amenipea kazi.
Hajaniambia, but mi pia naweza kupea. Although sijui amekupea gani.
Wewe unaweza nipea kazi gani? Tuone kama inafanana ya Anna.
Ile kazi naweza kupea mimi ni to spread this thing, this news.
Ya Apostle, si ndio?
Tunataka pesa. That is one. You've seen kuna Ann Peter Kesho.
Two.
We want watu, we want to tell these people to subscribe.
Hizo ni kazi mbili. Ya ni Peter kesho, eh?
Nitawaambia subscribe to Ann Peter K Show. Finya kale hata kama uko mbele yangu subscribers Ann, lakini bado nitaambia watu wa subscribe. Subscribe to Ann Peter K Show. Kama tena kwa subscribers wadogo, lakini hebu nyinyi wote anguka kwa Ann. Si nimesema Peter?
Yeah, they subscribes, they subscribe. Na hata kama mko mbali na sisi, hamko na sisi hapa. We are connected and we love you so much. So kindly subscribe kwa Ann Peter K Show. We are about to become one family. Ni vizuri sana when people become a family because you can share so many things, you educate each other. And by the end of the day utajua kitu huko unajua, ama utajipata umekuwa umetoka kwa a situation yenye wao huko unajua. So subscribe kwa hii channel ya Ann Peter K Show na mtabarikiwa sana.
Ann. Peter hadi huwezi.
Sijui kwa nini Ann anaangalia hivi.
Peter hadi huwezi waambia wa subscribe kwa hii yangu sasa.
Oh, hey, niki man. Oh, nimeelewa, nimeelewa.
Oh, wale ama wenye wana watch na hawaja subscribe.
Hey,
Those people who are watching, now I'm advocating for you. Hello guys, my name is Peter. Kindly subscribe. Najua unatuwatch.
To this channel.
Unaona hapo kuna kitu imeandikwa subscribe.
Shika hapo.
Sio kushika. Sasa umenipea kazi unataka kufanya.
Unaweza kuleta
Haya, malizia Peter.
Usishike.
unaweza ambia watu waje washike surely.
Washike nini? Okay, uko unaambia washike nini?
Watashika.
Okay, Peter malizia.
Ah, waambie najua unaweza kuwa uko.
Msishike, ngoja, msishike. Wacha Peter waambie kitu mtafanya.
Haya.
Peter wafanye.
Msishike. Okay, unaweza shika simu. Wewe mwenye hujashika simu basi, wacha tu include your statement. Wewe mwenye hujashika simu, shika simu sasa.
Shika simu.
Kuna kitu imeandikwa hapo, subscribe. Finya hapo, ni kutap tu, guza hapo.
Tap. Alafu kuna ingine iko hapo imeandikwa like pia.
Itakwambia subscribed. Tena kuna ingine imeandikwa like,
Ukiweza comment, ndio.
comment and share.
Share. Okay, Peter amesema mni subscribe. Hope mtanisa. Juu mnampenda, wenye wanapenda Peter ni subscribe. Ann, wewe sasa si uwaambie pia ama alafu nikuule. Oh.
Amesema yetu.
Yeah, okay.
Yetu sisi wote.
Ann, sasa kuna sitaki ukomvi. Mimi sitaki kwa kuulizwa ati sasa huyo mwingine aliuliza Peter ni nani my dear? Sitaki kuulizwa Kito ni nani anafanya nini. Hebu ambia Peter kazi umenipea. Kama tuna agree hapa, kama hiyo kazi itakuwa juu. By the way, Ann alikuwa anataka usaidizi, amefungua channel mpya. Na akaniambia unajua yeye upcoming yako kaa sasa anakuja juzi tunamuita upcoming. Hana tools na equipment za kushoot video na kufanya vitu zingine.
Oh.
Ann akaniambia nimshikilie mkono na Ann akasema nini?
I want him to be, anaitwa nani?
Director.
Photographer.
Oh,
Nataka ni tuko na videographer.
Videographer.
nyinyi hao mlisomea.
Tuko na videographer.
Wanaitwa nini?
Tuko
Videography ni course.
Videographer na
videographer ni course.
Oh, okay.
photographer.
Photographer sasa ni pesa Peter tuzo.
Camera person. Ama editor, okay.
Okay.
Atakuwa wa director.
Oh.
Nataka nikuwe namdirectia video, namshootia, namueditia.
Yeah.
Ann amenipea kazi na Peter ukinipata tuna shoot. Usimuulize mimi ni nani.
Ah, mimi sina hiyo. Lakini mshoot mchana mchana.
Hatuwezi shoot usiku.
Hakuna shida hata usiku.
Tunaweza shoot usiku.
Alafu mnaenda kuedit ama.
Tunaenda Peter, wewe usifanye hivi Peter anze.
Unajua hata mimi naweza edit.
Okay, Ann umemwambia Peter umekubali?
Ah, sijakubali kabisa.
Yeah.
Oh, sasa alikuwa anakupea kazi.
Utafikiria. Alikuwa amenipea.
Mimi nimekubali sasa.
Oh, by that tutakuwa tuna work pamoja mimi, Ann na Peter.
Yeah.
Peter amekubali tufanye kazi na Ann na pia mimi nitafurahia kukaa karibu na Ann. Kuna watu wengi mnatakanga kuona Ann celeb. Imagine mimi nimepewa kazi na Ann. Sasa nitakuwa nakaa na Ann, tuna shoot, mimi ndo director.
Hutaki kukaa karibu na mimi.
Na Peter wote. Ann, Peter wote. Tutakuwa tunakaa tu pamoja pamoja pamoja. Mimi nimesema asanteni sana. Ama Peter, nitakuuliza swali la mwisho ndo tuambie watu kwa heri. Peter, kulingana na hii challenges ya Apostle wenye inaendelea, Peter, unaweza ambia watu nini? Kuambia tu watu ama we mwenyewe wenye mmeamua. Okay, tuanze na hii venye mmekuja na Ann, hiyo journey yote venye imekuwa, unaweza ambia watu waje before mfikirie kufungua channel.
Ile kitu naweza ambia kuhusu the story ya Apostle ni kuwa tunataka pesa.
Oh,
Hiyo tu. Tunataka pesa. We are requesting for money. Hiyo ndio tu kitu tunataka saa hii. But then tunataka pesa sana, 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 sana. Tunahitaji, si tunataka, tunahitaji pesa za kufanya hiyo kazi yote. Lakini before niende, unajua ni Christmas. Merry Christmas.
And Happy New Year.
It's Boxing Day, Christmas imeisha.
Bado. So by the Boxing Day inamaanisha nini? Unajua mimi nilikuwa nasikia Boxing Day, nilikuwa naulizanga mzazi, Boxing Day watu wa kupigana
Siku ya kufungua.
Ball.
mangumi.
Hapana. On Christmas kuna watu hupeana presents za Christmas, especially ushago, like ukienda ushago utapelekea mamako box ya present. So jana inakuwa siku ya kukula, then leo inakuwa siku ya kufungua the boxes.
Oh, zawadi.
Oh, ah.
Yeah.
Bas, nimeshika.
Sasa
Sasa fanya hivi. Wewe umepewa box na mtu leo?
Mi nilikuwa nangoja box nikaletewa wewe. I am still expecting my box.
Si unifungue.
Sasa ukileta box unafungua.
Si ukuje unifungue.
Sasa fungua box.
Na mtu fungua aje?
Box.
Sasa wewe ndio umetuelezea ati mtu anafungua box after kukula.
Maji nikiletewa wewe na vile nimegoja present.
Ati alifikiria.
Sasa okay, mimi ile kitu ningetaka mi wacha ni viewers ndio watasaidia kukupea box. Eh? Na box kwanza nitapea Kitol box. Kitu ya kwanza.
Nitapewa box.
Sikiliza, usikie kuna kitu naendea. Box niko nayo kwa mdomo.
Ngai.
Alafu nipe hiyo box nani umetoa?
Sasa hii box ni kuwa leo ni Boxing Day. Subscribe.
Ukweli subscribe.
Aya, yako ishakuja.
Ann, box yako ndio hii. Enda kwa Ann Peter K Show. Subscribe.
Thank you. Guys, hiyo itakuwa enough
Nisaidie tu kuwapea box. Yeah.
For today.
present for my Christmas na Boxing Day. So today make sure umeingia ni Peter K Show. Press that red button. Ni red button. Imeandikwa subscribe.
Ni red, imeandikwa subscribe in red.
Tap.
Black ama red.
Kuna simu zile imeandikwa red Peter na zingine imeandikwa black.
Oh, kulingana na bei ya simu.
Na bei ya simu.
Ni bei ama ni model ama ni type?
Siku hizi watu wenye wako na simu ya pesa mingi ni black.
Haya.
Lakini kama iko na red, ha.
You have to improve.
Unafaa ununue simu.
Nunua simu, nunua simu.
Anza mwaka na mambo mapya.
Okay.
By the way, before umalizie, tunawatakia mwaka mpya wenye mafanikio. All the goals that you never achieved this year.
You must achieve them.
Zifungwe, zifungwe.
Mungu akupee kitu inaitwa grace for speed. Ile kitu unge accomplish the whole year, Mungu ailete in one month. Unaona? So hautafunga mwaka venye umefunga hii. Kama umefunga mwaka vizuri, next year utafunga vizuri zaidi. Kama umefunga mwaka wako vibaya, you still have time. Trust and have faith. Utafunga mwaka vizuri.
Vizuri.
Kama mtu kama Kitoo hakwenda ushago.
Next year nitaenda ama nitaenda Januari, si ndio?
Next year ataenda, hapana, utaenda Christmas. Unajua wewe pengine ulienda Januari ndio usilipe fare ya pesa mingi. Mungu atakupea pesa Kitoo na utalipa ni guardian angel.
Nitalipa inaitwa aje? Direct inaitwa aje?
Nini hiyo?
Mbukinya.
Oh,
Mbu? Mbu what?
Mbukinya. Inaitwa green, sitaki green line, mvumilivu.
sawa. So next time utakuwa na fare kulipa hiyo basi, shopping.
Si akuombe ukuwe na gari.
Hata nitanunua yangu. Acha tu.
Huyo ukimwombea apate gari ataenda August. So na unajua hata kuwa akifanya kazi. So lakini pia Mungu akikupea gari ni sawa. But anybody, we are hoping that what we have been praying for, what you have been praying for, by the end of this year you shall receive it. Sitakwambia in double portion, but in 100%. So nakupenda sana. Nimemaliza, sitaongea tena.
Thank you. Anna, uko na kitu?
Sina.
Okay, mimi nimesema asanteni sana for watching na mi mwenyewe nitajiongelelea. Keep on subscribing, comment and like. Mi sitasahau mtu wangu, director wangu Aleki, nimesema asanteni sana kwa kazi umenifanyia. Tukutane next time nikiwa tu na hawa watu. Bye.
Next time na hawa hawa watu doing what?
Sasa si doing, si tutakuwa tuna sasa nitakuwa tunakaa na nyinyi mkishoot na shoot.
Usi unani surprise ukiniambia uko na boxing. Ujue Boxing Day imeisha leo. So from kesho hakuna kudanganya.
Uzuri mmenikubali. Sasa Peter hata saizi akinipata huko hakuna shida. Peter hata nikikupigia simu nimwambie ambia Anna akuje. Mkubali akuje, si maybe there's something we have to do, si ndio?
Unajua hata sikuwa najua mko hapa, so mlikubaliana mkuje. Unajua hata ukiangalia hiyo kitu inaitwa Ann Peter. So Ann, jina Ann na Peter nani kani kwa mbele?
Ni Ann iko mbele.
So nani anafaa kujibu?
Ann na ni kweli ni wewe.